Mahakama ya juu ya Afrika Kusini imesema rais wa zamani Jacob Zuma anayekabiliwa na kashfa ya ufisadi hastahili kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu wa Mei 29. Ikumbukwe kwamba Zuma aliondoka madarakani mwaka 2018 akiandamwa na tuhuma za ufisadi na alifungwa jela kwa muda wa miezi 15 kwa kuidharau mahakama. Lakini baadaye baada ya kutumikia kifungo hicho kwa miezi kadhaa alipata msamaha wa rais. Tangu wakati huo alianzisha chama cha kushindana na chama chake cha ANC cha mrithi wake Cyril Matamela Ramaphosa. Na chama hiki kinaitwa Umkhonto we Sizwe, na hii iliwahi kuwa moja kati ya idara ama unaweza kusema taasisi muhimu sana ndani ya ANC, hasa ikijikita na masuala ya kijeshi kuhakikisha kwamba wanapambana, wanakuwa na mbinu za kiintelijensia na kijeshi za kupata uhuru na kuhakikisha kwamba utawala wa watu weusi unatamalaki. Lakini hili linatuvutia tuangalie kwa nini kumekuwa na migogoro kati ya viongozi wastaafu na viongozi walioko madarakani katika nchi kadhaa za Afrika. Kule Zambia kumekuwa na hali kama hiyo ambapo rais aliyemaliza muda wake Edgar Lungu amekuwa akikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kuwekwa kizuizini, kutolipwa stahiki zake kama rais mstaafu na vitu kama hivyo. Imewahi kutokea pia katika nchi nyingine kama vile Kenya kati ya Rais Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Imewahi kutokea pia Botswana na katika maeneo mbalimbali. Hii inatokana na nini hasa? Lakini hasa tukiangalia mfano wa Afrika Kusini. Hapa studio tunaye Majid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Majid.
Sasa
Lakini pia kule Afrika Kusini, Johannesburg, tutaungana na Fortunatus Kasomfi kwa njia ya mtandao atakapokuwa tayari, tutakuwa naye katika mjadala huu. Lakini tuanze hapa studioni. Majid, karibu sana. Tuanze na kuiangalia kwanza kimsingi hali ya Afrika Kusini. Unajua watu wengi wamekuwa wakishangaa kwamba ni kwa nini wakati huo Timalogi anakuweka sawa sawa kwenye maiki yako. Watu wamekuwa wakishangaa ni kwa nini Jacob Zuma agombee ubunge ama kwa nini Jacob Zuma atake kuwa sehemu ya bunge la Afrika Kusini. Wakati huo director atasaidia hapo pia ili microphone ya Majid Mjengwa iweze kuwekwa sawa sawa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakishangaa kwa nini Majid Mjengwa, kwa nini Jacob Zuma atake kuwa mbunge.
Ni kuweka sawa, sio
Ni kwamba kwa mfumo wa uchaguzi wa Afrika Kusini, rais anachaguliwa ama bunge ndio ambalo linamchagua rais. Baada ya uchaguzi wa bunge, basi bunge linakwenda kumchagua rais wa nchi hiyo. Na huyu hapo Jacob Zuma alikuwa mpiganaji, mwanaharakati, ameshiriki katika mapigano ya kupata uhuru wa Afrika Kusini sambamba na makomredi wengine kina Nelson Mandela, na baadaye akawa makamu wa rais na rais wa Afrika Kusini, kiongozi wa ANC ambaye ameondoka kwa njia inayofanana ile ile aliondoka mtangulizi wake Thabo Mbeki, kwamba baada ya kuondoka madarakani amekabiliwa na kashfa lakini pia kumbuka kwamba huyu alijiuzulu, amekuwa akikabiliwa na kashfa za ufisadi, amepelekwa mahakamani na vitu kama hivyo. Sasa anataka kurudi kwenye siasa, lakini uhusiano wake na rais wa sasa Cyril Ramaphosa sio mzuri.
Naam.
Hali hii imekuwa ikionekana pia kwenye mataifa mengine. Ni kwa nini?
Tukianza na kwa nini na kwa hivi katika nchi zetu hizi, nadhani kubwa ni mifumo. Mifumo haiandaliwi kuwafanya marais wastaafu wawe wastaafu. Kwa maana hiyo
Naam, wakati anaweka sawa sawa, niwe radhi Majid, wakati anaweka sawa sawa mic yako bado kumekuwa na changamoto kwenye microphone. Lakini nitoe tu utangulizi kwamba uchaguzi wa Afrika Kusini zimebaki siku chache tu, uchaguzi wa nchi hii utafanyika.
inuka kidogo tuone.
Hili ni taifa ambalo kimsingi limekuwa na historia ya karibu na Tanzania, hasa kwenye mapambano ya kudai uhuru. Wapiganaji wa Afrika Kusini mikakati yao kwa asilimia kubwa waliifanya Tanzania. Unakumbuka Nelson Mandela hata hati ya kusafiria aliipata ya Tanzania wakati anazunguka katika maeneo mbalimbali kudai uhuru. Lakini wapiganaji wengine kama kina Thabo Mbeki, Solomon Kalushi Mahlangu, Na hata kule Morogoro kuna kampasi ile ya SUA inaitwa Solomon Mahlangu. Ni wapiganaji ambao walitumia maeneo haya Mbeya, Morogoro na maeneo mengine kupanga mikakati ya kupigania uhuru. Wakati huo pia ANC ikiwa na idara inaitwa Umkhonto we Sizwe kwa ajili ya kuchagiza mapigano ya kijeshi, kuimarisha mbinu za kijeshi na mbinu za kiintelijensia katika kuhakikisha kwamba taifa hili linapata uhuru wake. Na hatimaye mwaka 1994 kwa mara ya kwanza utawala wa watu weusi ukasimikwa Afrika Kusini. Sasa mapambano haya yanarejeshwa tena na hiki kinakuwa ni chama kipya cha Jacob Zuma ambaye sasa yuko katika mgogoro na rais wa sasa ambaye ndiye alimkabidhi kijiti cha uongozi ANC, lakini pia uongozi wa nchi.
Naam.
Na tulikuwa tunauliza hapo kwamba kwa nini hali hii imekuwa ikijitokeza katika taifa hili lakini hata mataifa mengine ya Afrika.
Naam. Ni kweli na umegusia juu ya historia, lakini kubwa kabisa ni mifumo. Ukiwa na mifumo inayoandaa iliyowekwa sawa, kwamba rais anakuwa madarakani na kipi kinakuja kutokea baada ya kutoka madarakani. Afrika tuna marais tunaweza kusema wa aina tatu. Kuna rais ambaye anaingia madarakani kwa ghafla tu bila kujiandaa na mifumo haijamwandaa. Alafu kuna rais anakuwa amejiandaa sana, lakini mara nyingi huwa hawajiandai. Kuna kundi la marais hawajiandai maisha baada ya kutoka madarakani
Yes.
na kushindwa uchaguzi. Hilo nao ni tatizo.
Kwao ni kama wananogewa na zile nafasi yao.
Wanakuwa wanahofu sana, wanakaa madarakani, wakiwa pale wanaanza kufanya mambo ambayo pengine ni ya kifisadi. Sasa hataki kutoka madarakani kwa kuhofia kuna mawili, anachagua afie madarakani au anajua akitoka na kwenda kufia jela. Sasa katika akili ya kawaida anaamua tu kutumia jeshi, kutumia udikteta. Lakini mifumo ikiwa imekaa sawasawa, tunaona wenzetu Marekani na kwingineko, unajua pensheni yako, unajua majukumu yako baada ya kuwa umetoka madarakani. Lakini hilo ndio tatizo kubwa kwamba mifumo haipo sawasawa na kuogopa visasi, sababu umewaumiza watu ulipokuwa ukiingia madarakani, unahofia ukitoka sasa, yumkini atakayeingia anaweza naye akalipiza kisasi. Na katika nchi zetu ukitoa mfano huo wa Zambia ambao tunauona Edgar Lungu, ilimtokea pia Chiluba na akiwa na Kenneth Kaunda aliwekwa kizuizini, aligoma kula. Ilikuwa Julius Nyerere ndio alimfanya Kaunda ale chakula alafu atolewe.
Kumwomba bwana kaunda kula bwana.
Yeah, lakini vitu ambavyo havipaswi.
Na tunaona pia kule rais yule aligoma kula wa Gabon.
Karibuni.
Rais wa Gabon yule naye pia amegoma kula, Rais Bongo.
Yeah, that's Omar Bongo.
Baada ya kuwepo kizuizini.
Omar Bongo.
Kwa hiyo wakati huo alitokea watu wenye busara kama Julius Nyerere, baba wa taifa, akaenda akarekebisha lile jambo, lakini haipaswi kuwa hivyo.
Sasa sijajua kama Omar Bongo naye bado mpaka sasa hivi amegoma kula. Hivi tutafute mtu mwenye busara pia akamuombe bwana upate chakula bwana.
Huenda ameshaanza kula kwa sababu bado taarifa hazijawekwa wazi kama swala, maana kugoma kula vyombo vya habari vingeendelea kuripoti kwa sababu ni jambo kubwa sana kwa
Yeah, kabisa. Kabisa. Ndio.
Naam, kwa hiyo unaona kubwa kabisa ni kutokuwa na mifumo thabiti ya kufanya kwamba rais, viongozi walio madarakani wakitoka hapo sasa waendelee na maisha nje ya kuwa marais. Ni moja ya sababu, lakini pia kiongozi anapokuwa anashindwa, main task of a leader is to unite forces, yani kuunganisha wenzako, lakini ufanye hivyo kwa kuhofia sauti kinzani, not by not allowing dissident.
Yes.
Sasa nchi zetu hizi unaogopa sana kukosolewa. Sasa watu wakianza kukosoa chini chini na baadaye wakiingia hao, huwa kuna kulipiza visasi.
Sasa kwa nini wanafanya wakati wanajua kabisa kwamba nitakapotoka madarakani huenda yakatokea hayo, kwa sababu ni mifano ambayo inaonekana kwenye nchi hizo hizo, lakini pia nchi zingine. Kwa nini wanaendelea kufanya? Si anaweza akajiandaa kutofanya hivyo ili asiendelee ku
Hapo waliofanya hivyo Nelson Mandela na Julius Nyerere. Kwa hiyo mifano mizuri ipo, isipokuwa tuna shida sasa ya kuwa na baadhi ya viongozi, sio wote, wenye udhaifu huo, wanafikiria wao zaidi na zaidi unakuwa unapofanya maovu ukiwa madarakani unakuwa na hofu ya kuishi Kuwa nje ya madaraka na wale ambao wamekuwa na wewe katika kushirikiana kufanya maovu wanakulazimisha ubaki ili uendelee kuwalinda. Mwalimu aliwahi kusema kuna watu walikuwa wanamwambia baki madarakani, kumbe akaja kugundua wale ndio walikuwa wana shida, wanamhitaji yeye ili awalinde.
Wakati mwingine pia inawezekana mtu labda hakufanya maovu labda kwa hivyo ambayo yanaonekana, lakini kutokana tu labda na kutofautiana kwa mitazamo ya kisiasa kati ya yule aliyeko madarakani na yule ambaye alitoka madarakani. Kwa mfano labda kama tukichukulia mfano wa Kenya, Rais Ruto alitangaza kwamba Rais Kenyatta alitangaza kwamba yeye angependa kuona Raila Odinga akiwa rais, lakini badala yake aliyekuwa rais ni yule ambaye yeye hakumtaka awe rais. Kwa hiyo hata baada ya yeye kuwa rais bado zile tofauti zikaanza kuonekana. Kwa hiyo wakati mwingine hizi tofauti zinaweza zikatokana labda mtu alikuwa anamtaka mtu fulani ndo achukue kiti chake, labda ama kashinda mtu mwingine.
Lakini good luck, matendo yako baada ya kuwa umetoka madarakani yataonekana kwa yule mpya aliye madarakani. Sasa unapokuwa unajihusisha na siasa wakati umeshaondoka madarakani, katika hali ya kibinadamu yule anahisi unamfanyia unamhujumu.
Unamhujumu.
Kwa hiyo hiyo nazo ni hulka za watu. Unatakiwa ukiwa umetoka madarakani umwache aliye madarakani afanye kazi yake, wewe umeshamaliza muda wako kabisa.
Utulie ukalee wajukuu.
Andika vitabu, soma, lea wajukuu.
Na wengine wanakuwa na hofu labda kwa sababu ya chama kipinzani, na ndio maana huwa wanataka chama kilichopo madarakani yeye akitoka kiingie chama chake ili kiendelee kuwa kichaka. Ama
Ni moja sababu ni hiyo kwamba na zaidi ni zile hulka za kifisadi. Kama wewe tayari una mfumo upo, unapata pensheni yako, una sababu ya kutokutaka mwingine kutoka chama kingine aingie madarakani. Maisha yataendelea. Wewe ni raia wa nchi hiyo, unakuwa tu rais mstaafu. Tunaona Marekani, tunaona kwingineko, rais yote aliye madarakani na wao wastaafu wanaendelea na maisha yao.
Kuna hili la kulipiza visasi. Tukichukua mfano wa Zambia, Rais Edgar Lungu akiwa madarakani alimfunga sana mara nyingi Hakainde Hichilema, wakati huo Hakainde Hichilema akiwa kiongozi wa upinzani. Hichilema akashinda urais. Tunaona anafanya kile kile ambacho alifanyiwa tena nahisi na zaidi, kwa sababu sasa hivi hata Rais Lungu amenyimwa hata pensheni yake, amenyimwa stahiki zake, amekuwa akiwekwa kizuizini, akitembea hata kukimbia, kufanya jogging kidogo, watu wakimfuata nyuma anaambiwa anafanya maandamano.
Jogging. Kisa jogging zile nazo za kisiasa, kwa sababu rais mstaafu katika nyakati hizi hali ngumu za wananchi. Unajua kuna ile hali katika Afrika tunajua wote tunaofuatilia kwamba Edgar Lungu katika wakati wake Zambia ilikuwa karibu iwe kuwe na jimbo la China, kwa sababu China walikuwa wameikopesha Zambia. Zambia ilienda muflis, ilikuwa inakaribia kufilisika.
Hata mashirika mengi ya Zambia yakachukuliwa ya China.
Ni uzembe waliokuwa madarakani katika kuongoza. Sasa watu Afrika tunakuwa wepesi wa kusahau ya nyuma. Ghafla tu hali ngumu hizi watu wanaona kwamba ilikuwa nafuu wakati wa Lungu. Sasa wewe kiongozi mstaafu unapotumia malalamiko ya watu na kuanza kupata kama mtaji wa kisiasa, of course unaleta huo
Lakini kwa Lungu yeye alitumikia muhula mmoja.
mula mmoja ndio
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana haki ya kujihusisha na siasa kama atataka kurejea kwenye ballot paper.
haki hiyo nayo, lakini wakati pengine haujafika, unapoanza mapema unaonyesha zaidi unamhujumu aliye madarakani. Kuna nyakati zile
Lakini wakati sahihi hasa wa kufanya siasa ni upi? Kwa sababu hata hapa Tanzania tumekuwa tukisikia baadhi ya viongozi wakisema kwamba uchaguzi ukiisha siasa zimeisha. Je, wakati sahihi unadhani wa kufanya siasa ni upi?
amefanya siasa zaidi kwa maana yale matamshi yake. Unaposema kwamba tujiandae na mapinduzi, neno mapinduzi, kutakuwa na mabadiliko wakati wote ule kabla hata uchaguzi. Ukisema hivyo na maana unaashiria pengine unachochea uasi. Haikutarajiwa kauli hiyo kutoka kwa kiongozi wa aina ya Lungu, lakini mimi sikumtarajia pia Hichilema kumzuia na kumfanyia hivi Lungu kwa jinsi nilivyomwona akiingia madarakani. Unahitaji kuacha sauti tofauti zisikike pia, kama nilivyosema.
huenda Lungu anasema hivi kwa sababu ya kile ambacho anakiona kwamba anataka kuwekwa kizuizini.
Ni hofu lakini ukijitahidi kujenga misingi imara wewe utakuwa ni sehemu ya kufanya usalama wako pia baada ya wewe kuondoka. Sasa hicho ndio kiwa kinashindikana, kuwepo na misingi mifumo mizuri ambayo itakufanya hata wewe atakayekuja akuache uendelee kuwa mstaafu.
Unaiona hali hii ikitokea hapa Tanzania ikiwa kuna siku Watanzania wataamua kukichagua chama cha upinzani?
Kwanza chama kilichopo madarakani, kwa kuangalia tu hali iliyopo sasa hivi, itachukua muda mrefu sana, na naliongea hili kwa upinzani, lakini itakapokuja kutokea kwa hii misingi inayojengwa sasa ya kuruhusu watu kuongea, watu, unajua moja ya kazi ngumu ya mwanasiasa ni kushawishi watu kwa hoja, lakini unapowabana wanatafuta kisingizio cha kwamba wamebanwa kuongea. Lakini unapotoa ruksa kama sasa hivi katika nchi yetu watu wanakutana wanaongea, ni kazi kubwa kwa mwanasiasa kujenga hoja ya wewe ukiwa madarakani utafanya nini, na yule aliye madarakani akiweza kueleza vizuri ya kile anachokifanya, sidhani itakapokuja wakati huo utakuwa na vurugu, kwa sababu watu watakuwa wamejengewa misingi ya kuona kwamba wewe umetuambia utakuja na hiki na sisi sasa hivi tunaona unafaa. Watanzania wana tofauti kidogo kihurka na nchi nyingine. Sidhani labda hiki kizazi kipya kitakachokuja, lakini hiki kilichopo sioni.
Umesema hii ni shida kubwa kwa nchi za Afrika. Lakini tukiangalia kinachoendelea Marekani hivi sasa, kumekuwa na Trump analalamika kwamba mashtaka ambayo anakabiliana nayo sasa hivi ni yamechochewa kisiasa, na akilalamikia utawala ulioko hivi sasa kwamba unamnyanyasa, kwa maana utawala wa Joe Biden. Unaiona pia hii ni shida kwa mataifa yaliyoendelea kidemokrasia kama Marekani?
Kutokuwa na uwajibikaji katika upinzani, irresponsible opposition, kwa sababu Trump anasoma akili za watu wa kawaida. Watu wengi wanapenda kumshangilia. Unapokuwa na jogoo wawili wanapambana, wanagombana, kila mtu pale ana jogoo wake anayemshabikia hata asiposema, lakini mara nyingi jogoo mwembamba huwa ndio ana washabiki wengi, akimgaragaza yule mnene.
Yeah.
Lakini mwembamba naye akiwa ndio ameanza uchokozi, watu wanasema mlistahili kupigwa.
Stahili kupigwa.
Sasa katika hili Trump anaonekana anafanana na wanyonge wengi kwamba yeye kaonewa. Sasa anatumia hizo rhetoric za kwamba mamlaka zinanihujumu mimi kwa na wengi wameishi maisha ambayo wana hofu za kwenda jela. Sasa hata rais mstaafu mnaenda kumfunga jela, mnamtafutia mashtaka. Kwa hiyo anacheza na aina hiyo ya thinking, fikra.
Na ndio maana anaonekana bado ana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi
Yeah.
Kabisa, na hata kura za maoni zilizopigwa zinamweka mbele dhidi ya
ya Joe Biden.
Tena kuna ilishai kutokea na kuna watu kwa sababu Marekani hata ukifungwa jela unaruhusiwa kugombea urais. Kwa hiyo inaweza akapata kura nyingi akiwa gerezani.
akiwa jela. Haya, Maji, tumeona mengi yanaendelea, lakini umegusa swala. Mimi narudi pale pale ulipozungumzia swala la mifumo kwenye hizi nchi. Kwa jinsi ulivyoelezea hiyo kesi ya Marekani ni kama sasa ni kesi tofauti kwamba mtu anawajibika kwa kile ambacho kilitokea. Kwa mfano mashtaka yanayomkabili yanahusisha masuala ya unyanyasaji wa kingono, pia masuala ya kuhamasisha watu kwenda kuvamia bunge, jambo ambalo lilionekana kabisa dhahiri.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini kwa hizi nchi za Kiafrika tumeona haya matatizo ya migogoro ya viongozi wanaoondoka madarakani na wale walioko madarakani, na ukagusa swala la mfumo. Ni mfumo wa namna gani ambao unadhani unaweza ukatengeneza harmony kati ya viongozi wanao, yani kukawa na ile smooth transition kwamba huyu kiongozi ambaye yupo madarakani hata akichaguliwa mtu ambaye yeye hakuwa anamtaka, kutakuwa na mazingira yale ya kukabidhiana, kuheshimu maamuzi ya wananchi na kukabidhiana madaraka kwa amani. Ni mambo gani ambayo yanaweza akawezesha hilo?
Ni mambo gani? Yeah. Ni ile mihimili tu kuwa imara na kwamba mifumo inawajibika kulinda zile katiba, na kama ni jeshi au polisi nafuata taratibu kwamba huyu ni mstaafu, tena mstaafu anastahili kuwa na ulinzi. Wale watu wa ulinzi hawaagizwi sana na mtu aliye madarakani namna gani ya kumlinda yule, ni jukumu lao kama watu wa raia wa nchi hiyo waliokula kiapo. Mifumo ambayo inahakikisha yule anayetoa pension haelekezwi na mtu mwingine kwamba huyo mpunguzie pension yake, ni wajibu wake kumlipa katika wakati.
Yes.
Vitu kama hivyo vinaleta utulivu, harmony katika jamii na wale viongozi kujisikia amani. Na kuna wengine wanatakiwa pia waende wakatibiwe, wasafiri, waende baada ya kustaafu. Vitu kama hivyo katika nchi zetu huwa vinakosekana. Anayeingia madarakani anaamua tu kulipiza kisasi kwa kufanya zile hujuma ambazo.
Kwa sababu kuna wengine unakuta imewahi kutokea wengine wanashughulikiwa, kama una mashamba yako unanyang'anywa, na vitu vingine kama hivyo.
Na hiki tunachokiona kwa Lungu kuondolewa marupurupu yake ni kwa sababu tu ya kutangaza kwamba anarejea kwenye siasa, ama Hichilema ana kingine cha anachokidhamiria, kwa sababu tunafahamu kwamba sheria huwa zinawalinda marais kwamba wanaweza wakaendelea kupata zile pensheni na nini za kujikimu, kwa sababu alikuwa kiongozi mkubwa wa nchi.
Lakini Sababu ni haki yao.
Hilo lilosema la kwamba tayari ameshaonyesha nia ya kutaka kurudi madarakani, na hilo ndio kosa lake kubwa kwa aliye madarakani, kwamba huyu ameonyesha dhamira hiyo kutishia utawala wake.
Sasa hiyo ndio inamfungia stahiki zake.
Yani angekuwa kinyume chake angeongezewa hata marupurupu. Lakini sasa hivi kuna ile tafuta hila zote, punguzeni marupurupu, ndo hayo ambayo ya mifumo. Na mifumo ingekuwepo haimfanyi Hichilema ndo aamue.
Yeah.
Mifumo ndo inaamua kwamba hiki kitu kipo kwa mujibu wa katiba, huyu mtu anastahili kupata hiki na hiki na hiki na hiki.
Yes. Na nikirudi hapa hapa Tanzania, kwa sababu lazima tuiweke katika muktadha wa kwetu. Sisi hatujawahi kuwa na hiyo historia ya kwamba kiongozi rais mstaafu amegombana na rais hadharani kama ambavyo imekuwa katika mataifa mengine. Unadhani kitu gani hasa kimetusaidia?
Sisi tumekuwa na chama tawala kwa muda mrefu, na ni chama kuwa na mifumo ikiwemo mabaraza ya ushauri, mabaraza ya wazee. Kwa hiyo kunapokuwa na kutofautiana kifikra kupo, hakuna chama ambacho watu wote wanafikiri sawa, lakini ile mifumo ya kusuluhisha, zile channels, mifereji ya kupeleka taarifa au kushauri ipo na haimtegemei mtu mmoja. Nadhani hilo limeonyesha kuwepo na
Lakini kwa vyama vingine hata NC wanayo mabaraza, wanayo hizi wings za vijana, wazee na nini, lakini bado tunaona wanaondoka wanakuwa wanagombana na wale waliopo.
Na ANC na historia yake inaonyesha aliye juu rais huwa anasubiriwa na makamu yake adondoke. Alipoondoka Nelson Mandela, aliyempa alikuwa Thabo Mbeki, na Thabo Mbeki akaondolewa na Jacob Zuma makamu wake. Ikawa hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo mara nyingi kunakuwa miongoni mwa wanachama mgogoro kati ya makamu na mwenyekiti. Na wenzetu kule tulisema mwanzoni, mwenyekiti wa chama ndio anakuja kufanywa kuwa rais, sio anagombea urais. Hawana mfumo wa kugombea urais, isipokuwa chama kinachoshinda ndio kinatoa mwenyekiti wake na kuwa rais. Kwa hiyo wao wakifanikiwa kumuondoa mwenyekiti wao, tayari hata kama mwaka mmoja kabla wanapata rais mwingine. Kwa hiyo hilo sisi hatuna mfumo huo. Ndio pengine inajibu swali lako. Sio rahisi kufanya hila ili mwenyekiti aondolewe. Alafu ukimuondoa mwenyekiti ina maana unakuwa rais katika mfumo wa South Africa, Afrika Kusini, sio kwetu.
Maanake sisi tunafanya zile majority, tunapiga kura wananchi moja kwa moja.
Yes. Kura, yes.
Sasa yako mengi ambayo tunayatazama katika haya ambayo yanaendelea, lakini tukisalia hapa hapa katika mazingira ya nchi yetu, kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu katiba ambayo kimsingi katika nchi yoyote ile ndio ambayo inalinda kila kitu, kwa maana ya mifumo, mihimili, serikali na kila kitu na wananchi wenyewe. Ni vitu gani ambavyo unaona pengine tukiviingiza kwenye katiba vitazidi kutuimarisha zaidi na kutufanya tusifanye makosa ambayo wanafanya mataifa mengine haya?
Ni swali zuri, na tayari katika nchi yetu mjadala wa katiba umekwepo, ulifika mahara karibu yaingizwe, alafu ukawa na wapinzani walipinga yale mabadiliko. Katiba sio msahafu wala Biblia, na katiba sio lazima iwe mpya kwa maana hakuna chochote, vyote vilivyopo viondoke, lakini katiba inaweza kufanyiwa good kama ulivyosema mabadiliko ya msingi ili ku accommodate, kuingiza yale ambayo katika wakati uliopo yanahitajika.
Yes.
Rais tulionaye madarakani, mimi nadhani wakati mwingine unapokuwa na kiongozi ambaye anaonyesha kuwa na utayari wa vitu vya namna hiyo, ni wakati mzuri kuutumia, kwa sababu kishakuwepo kitu kwenye katiba kinachukua muda mrefu kukiondoa kwa ghafla. Kwa atakayekuja anakutana na katiba ambayo imefanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko hata tunapozungumzia uraia nini, hadhi maalum kwa mfano, inahusu pia mabadiliko ya sheria, ya sheria, alafu kwenye katiba pia kuna vitu natakiwa virekebishwe.
Sasa.
Kwa hiyo katiba sio msaafu, kuna vitu ambavyo vinaweza vikabadilishwa.
Sawa, tuende kule Afrika Kusini kwa sababu tumekuwa tukitumia hii kama rejea, swala la Afrika Kusini kama rejea, lakini tunatamani kufahamu sasa Fortunatus Kasomfi, huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mwandishi wa habari. Baada ya Jacob Zuma kukataliwa na mahakama kuwania ubunge, nini hatima yake? Ndio kwamba ndoto zake za kurejea madarakani zimekatika?
Naam, habari hapo studio, habari pia watazamaji wetu. Kwa ujumla ni kwamba Bwana Jacob Zuma baada ya siku ya Jumatatu hukumu hiyo kupitishwa na mahakama ya kikatiba chini ya Jaji Leon Theron, Yeye inaonekana dhahiri kwamba ndoto ya yeye kurejea katika kiti cha ubunge ambacho ndicho hasa kingeweza kupelekea kuchaguliwa labda akaingia katika serikali imekuwa ni ngumu kwake, na hii inatokana na kwamba kifungu cha 47 mabano 1e ambacho mahakama hiyo ya kikatiba ilisema kwamba mtu yeyote ambaye amekwisha kufungwa au alihukumiwa zaidi ya miezi 12 jela, huyo hauruhusiwi wala hawezi kupata hadhi ya kugombea nafasi yoyote ya kuchukua uongozi wa serikali au ofisi ya umma. Hivyo Bwana Jacob Zuma, ikikumbukwa mwaka wa 2021 alipelekwa jela kutokana na swala zima la kukaidi kufika mbele ya tume maalum ambayo ilikuwa inaongozwa na Jaji Raymond Zondo ambaye sasa hivi ni mwanasheria mkuu wa nchi. Na hili ni kweli.
Lakini Kasomfi, Zuma hakutumikia kifungo chote hicho. Alikaa miezi michache tu, hata haikufika miezi 12.
Naam, ni kweli, na hilo ndilo hasa tume ya tuseme jopo la watetezi wake likiongozwa na Jaji Dali Mpofu walisema kwamba ni kweli kwamba alihukumiwa miezi 15, lakini hakukaa muda wote huo, alikaa takriban miezi miwili tu na akapata ruhusa ya msamaha wa rais kupitia afya, ambao pia hata mwaka jana mwezi wa Novemba kulikuwa kidogo na sintofahamu na watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba karatasi zilizotumika kupatia nafasi ya yeye kupata ile ruhusa ya pado ya rais ilitumika ujanja ujanja fulani hivi. Lakini yote juu ya yote, hata yeye mwenyewe anasema katika hati au katika katiba ni kitu ambacho lazima wakiangalie upya au kiangaliwe vyema, kwa sababu yeye hakutumikia hata zaidi ya siku 90. Kwa hiyo anatakiwa awe na haki ya kugombea. Lakini Jaji Leon Theron alielezea wazi akasema kwamba hukumu ilikuwa tayari imepitishwa ni miezi 15. Kwa hiyo yeye kutumikia pungufu au zaidi, hilo ni swala ambalo halihusiani kabisa na sheria. Sheria kwamba ilikuwa Naam.
Sawa sawa. Sawa, tumekupata vizuri hapo. Tutakuja kupata ufafanuzi zaidi kwa kina kwako Kasomfi. Labda kwa kumalizia tu tuambie sasa maandalizi ya uchaguzi yakoje hivi sasa, lakini naona mtandao wake bado una changamoto kidogo. Mambo yatakapokuwa sawa tutakuunganisha naye, lakini kukumbushe tu kwamba Afrika Kusini kumekuwa na vuguvugu la uchaguzi ambapo rais aliyeondoka madarakani Jacob Zuma amekuwa akitaka kurudi tena madarakani baada ya jaribio lake la kuwania ubunge ambalo sasa limesitishwa na mahakama. Nini ambacho kitaendelea? Lakini wakumbuka pia kwamba Rais Cyril Ramaphosa ambaye ameshahudumu kwa muhula mmoja anataka kutetea nafasi yake, lakini ni wakati huu ambao inatajwa kwamba chama cha ANC ambacho kimekuwa kikiongoza Afrika Kusini tangu ilipopata uhuru wake na mwanzo wa utawala wa watu weusi mwaka 1994 kinatajwa kwamba huenda kikapata idadi ndogo ya kura kuwahi kutokea katika historia ya nchi hiyo. Fortunatus Kasomfi, hebu tuambie sasa hali ya uchaguzi ikoje na pengine nini ambacho kinaendelea katika taifa hilo?
Naam, kwa kifupi ni kwamba mara baada ya matokeo ya hiyo mahakama ya kikatiba, kiongozi wa chama cha MK yani Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa, Sihle Ngubane alisema kwamba Jacob Zuma ataendelea kubaki kuwa kiongozi wao na wao wanasubiri nini atasema ili waone uelekeo, na sura ya mauzo au sera au kampeni ya chama imebakia yeye ndio yuko katika picha pale, na katika bango lao wameandika maibuye, maana yake nini? Na irudi. Irudi nini ndio hatujui, na kwa sababu amenyimwa nafasi hiyo, wengi walidhani kwamba kungeweza kutokea na vurugu na vitu kama hivyo, lakini siku ya jana Jacob Zuma alifunguka wazi akasema yeye ni mpigania uhuru, haki, amani na upendo na mshikamano, wala kusitarajiwe lolote. Ameweza kupokea kila kitu, lakini bado anasisitiza kwamba wale majaji walioko katika mahakama ya kikatiba akiwemo Raymond Zondo, Mbuyisile Madlanga, Steven Majiedt, Leon Theron ambaye ndio alitoa hukumu, pamoja na Nonkosi Mhlahla, hawa ni watu ambao wanamtafuta muda mrefu wamwangushe kisiasa, na hii ni moja kati ya alichokiandika kabla ya hukumu siku ya Jumatatu, baada ya kwamba mahakama ya uchaguzi ambayo ilipitisha kwamba angeweza kuendelea kuchaguliwa, Lakini tume huru ya uchaguzi ilikata rufaa na ndiyo maana kesi ikaenda katika mahakama ya kikatiba ambayo ndio imepitisha moja kwa moja kwamba hawezi kugombea. Kwa hiyo yeye anasema ataendelea kuhubiri amani, mshikamano na upendo kwa Waafrika ya Kusini, na wasitaraji kama vurugu ambazo zilitokea mwaka wa 2021 wakati ule wa naam, ile baada ya yeye kuhukumiwa watu karibu 354 walifariki, unajua, katika zile vurugu.
Ndio. Sawa sawa. Na maanake ni kwamba hiyo ndio imeisha, hana tena ngazi ya juu ya mahakama au chombo chochote ambacho anaweza akakata rufaa tena zaidi, sio?
Wanasema kwamba angeweza, lakini mahakama pekee ambayo inaweza ikapokea ndio hiyo ndio mahakama kuu ya kikatiba. Hakuna zaidi ya mahakama kama hiyo. Alafu ukichukulia ule uhasama au tunasema aliyoutamka kati yake yeye na Raymond Zondo ambaye sasa ndio mwanasheria mkuu, inaonekana dhahiri kwamba bwana Jacob Zuma hana pa kuingilia wala pa kutokea tena zaidi ya kuwa mpole tu na kusubiri kuweza kuendelea kutoa maelezo na sera katika kampeni za chama kusaidia angalau waweze kupata viti kule bungeni.
Sasa mpinzani mkubwa wa Ramaphosa kwenye nafasi ya urais ni nani hasa? Ukiachana na Jacob Zuma ambaye amekataliwa kugombea.
Bado naam, kwa sababu wenzetu huku huwa mara nyingi wanatumia viongozi ambao wataingia bungeni, alafu katika bunge ndio kule kutapigwa kura na chama kitakachokuwa na viti vingi kitaweza kuchaguliwa kuwa kuchukua serikali, ambapo sasa kiongozi wa kile chama ndio anakuwa rais wa nchi. Kwa hiyo huenda kwamba Jacob Zuma katika kampeni anazozipiga labda chama chake kikapata idadi, kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya takwimu na urejeshaji wa uchaguzi wanaitwa Ipsos, wanasema mpaka hivi sasa uwepo wa Jacob Zuma umechukua takribani 8% za chama cha ANC, huku chama cha ANC kikionekana kuchukua 40%. Sasa hakiwezi kupata 50% kama hivyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza baada ya miongo mitatu tukaona hapa serikali ya mseto ambayo itahusisha labda chama fulani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba muunganiko wa chama cha MK, kwa sababu kuna vyama vile kama SA au DA, Democratic Alliance na pia EFF cha Julius Malema, vinaonekana kwamba hivi ni vyama ambavyo vinakimbiza kwa ukaribu zaidi baada ya MK. Kwa hiyo kuna uhakika kabisa kwamba vyama vya upinzani vinaweza vikatoa ushindani, kwa sababu hapa Afrika Kusini unajua wanaishi kimajimbo na majimbo mengi katika vyanzo vya vyama hivi vina nguvu katika eneo fulani, na ukichukulia Jacob Zuma alipokuwa ndani ya chama cha ANC ndiye aliyekuwa mwiba mkali na alikuwa akigaragaza vyama vingi vya upinzani kule KwaZulu Natal, ambako ni jimbo kubwa sana na ni watu wengi sana wanapiga kura kutoka huko. Sasa yeye kuwepo MK, yawezekana kabisa akawapa nguvu zaidi wale ambao watachukua nafasi ya kugombea. Kwa hiyo MK wanaweza wakawa ni wapinzani wa pili, lakini DA kwa hivi sasa ndio chama kikuu cha upinzani, japokuwa sasa MK ni chama ambacho kilianzishwa mwaka wa jana mwezi wa Agosti na Septemba kikapata usajili na Disemba ndio Jacob Zuma akajiunga rasmi. Sasa inawezekana kabisa, juzi mzee alikuwa hapa katika uwanja wa Orlando Soweto hapo. Kwa ujumla naweza kusema mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa sana, uwanja ulikuwa umejaa, umesheheni kweli kweli, pasipo nafasi ya kutema mate. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kwamba bado ushawishi wake ni mkubwa sana, na huenda uwepo wake katika majukwaa, kwa sababu hajakatazwa kuendelea kutoa kampeni au kuzunguka kutoa sera za chama na vitu kama hivyo. Hivyo inawezekana dhahiri kwamba wale ambao watakuwa wakigombea wakapitia mgongo wake na jina lake na ule usimamizi, inawezekana kabisa wakaingia bungeni, alafu kule bungeni sasa ndio kutapigwa kura.
Sawa sawa.
Naam,
Sawa sawa, Fortunatus, tunakushukuru sana. Tutapata uchambuzi mwingine mwingi zaidi siku zijazo, kwa sababu tunajua ni wiki ijayo tu mtaingia kwenye uchaguzi, na tunawatakia pia kila la heri na amani itawale.
amin. Na pia balozi wetu Bwana Mheshimiwa James Bwana alitoa maelezo kwamba Watanzania tuwe tu watulivu na tuweze kuangalia kwa macho na masikio na tusijihusishe sana katika siasa zao hawa, tuone kinachoendelea.
Ndio.
Na wengi wanaamini labda huenda matokeo yanayoenda kutokea yanaweza ndio yakaleta labda aina fulani ya rabsha, lakini mpaka hivi sasa kwa kweli ni shwari, tunaamini na naam.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Fortunatus. Ni Fortunatus Kasomfi huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia mwandishi wa habari ambaye anaishi kule Afrika Kusini. Mtanzania huyo yuko Johannesburg, nimezungumza naye kwa uchache tu kuhusiana na uchaguzi ambao utafanyika tarehe 29 mwezi huu, uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini.